Haya mtazamaji, siku zote Wanaswahili wanasema jamani, kwako kukiwa na harusi, kwa wengine kuna matanga. Natumai kwamba kilio chao kitaweza kusikika. Mswada unaopendekezwa kudhibiti pombe na vileo mwaka 2023 umezua taharuki katika eneo la Mlima Kenya, huku washikadau wakisema iwapo sheria hiyo itatekelezwa, basi huenda ikaangusha biashara nyingi na sekta hiyo na kusababisha maelfu ya watu kukosa kazi. Na mswada huo unaongozwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua akisema kuwa ndio njia pekee ya kuokoa jamii dhidi ya kuangamizwa na ulevi. Mabunge ya kaunti ya Nyeri na Meru tayari yanafanya mashauriano ya umma kuhusu mswada huo ambao uliidhinishwa katika hatua ya kwanza ya kusomwa. Mswada huo unalenga kuadhibu wakazi wanaopatikana wamelewa katika maeneo ya umma, mbali na kupiga marufuku usafirishaji wa pombe kwa kutumia bodaboda. Wadau wa kaunti ya Meru wameapa kuelekea kotini ili kusitisha utekelezaji wa mswada huo iwapo utapitishwa katika mabunge ya kaunti.
Tunaona biashara ya bar and restaurants ni biashara kama ingine. Mbona supermarket pia siambiangwi sifungue 5 na sifunge 11? Sasa ile tunafanyanga hii business ya bar ni biashara kama ile ingine. Tunaomba president wetu angalie, si Mount Kenya tu peke yake, ni kila mahali. Wajue hii biashara ndio watoto wetu wanakulia, ndio baba wetu wanakulia, ndio mama boga anakulia, ndio wafanyikazi wengi sana.
Sasa kama hii itapita, sisi tutachukua hatua ingine, tutaenda kotini. Tutaenda kotini tuifunge mpaka tutaenda koti ya, hata kama ni Apex Court tufunge, kwa sababu hapo ndio tunatoa pesa yetu. Watoto wetu wanasoma na hii na hapa, na kila mtu anategemea hivi.
Kwa sababu hii ikifanywa hii sheria ambayo imesemwa, kuna wabiashara wengi sana watafunga kazi kwa sababu wameongeza bei, na kuna wabiashara wengi sana wataumia kutoka asora ule anaitwa mama mboga. Kuna mama mboga analeta mboga kwa restauranti zetu, kuna watu wa nyama wanaleta nyama. Au wote tukifunga hizi biashara, watu wa bodaboda wenyewe wameumizwa hapa, kwa sababu ndio tunatumia kuendea hizi bidhaa kutoka kwa distributor, kwa sababu kwingine magari za distributor hazifiki.